Nimetembelea maeneo yote ambayo ni ya kisekta katika wiki hii ya fedha, kwa maana ya maadhimisho ambayo yanahusiana na taasisi zote zinazohusiana na masuala ya fedha. Kwa kweli imefana sana, na kwa taarifa nilizozipata kwamba wadau wote ambao wako kwa ujumuishi wao kwenye maeneo ya sekta ya fedha wameshiriki. Nimeona BOT ambaye ndiyo msimamizi mkuu wa masuala yote ya fedha kwa mujibu wa sheria ya benki yetu ya Tanzania, ambaye yeye ana wajibu wa kusimamia masuala yote yanayohusiana na fedha, lakini pili kusimamia taasisi chini ya sheria ya Banking and Financial Institutions Act. Lakini katika kufanya hivyo ndio anaporatibu pia taasisi nyingine ndogo ndogo za kifedha zilizopo na hata zile zilizo kubwa. Kwa hiyo tumeona kazi nzuri ambayo amekuwa anaifanya na uratibu wake, na kimsingi hata hao matokeo tunayoyaona kwa kweli ni matokeo ya Wizara ya Fedha pamoja na BOT wenyewe kuwa na ukaribu, lakini pia ushiriki na kuwa wanatoa mwongozo na mwelekeo mzuri kwa ajili ya taifa letu kuweza kuhakikisha fedha yetu inakuwa thamani, lakini pia uchumi wa nchi unakuwa. Lakini kipengele hicho ni kipengele cha mabenki, na kipengele cha mabenki hayo tumeona benki nyingi sana ziko hapa, karibia uwakilishi wa benki mbalimbali hapa nchini zimeweza kuhudhuria, ikiwa ni pamoja na microfinance, hizi taasisi za kifedha ambazo nazo zimeweza kuhudhuria na wamekuwa wanatoa elimu na kwenda kwa kweli kwa ujumla kama alivyoeleza, kutoa elimu lakini pia kueleza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye benki, lakini pia kuelezea kuhusu haki za masuala haya ya huduma za kibenki na fedha, na zaidi wajibu wa mteja kwenye taasisi za fedha, iwe ni benki iwe taasisi ndogo ndogo za kifedha. Masuala ya wajibu yameelezwa vizuri sana, lakini pia namna gani ya kutumia sasa mifumo iliyo sahihi wakati mwingine ili kuepuka upoteshaji wa fedha na upotevu, lakini utapeli kwa sehemu kubwa. Labda alisema tu hapa kwa lugha nzuri, lakini mimi niseme kuna maeneo ambayo fedha inapotea kwa sababu ya utapeli, pia kwa sababu ya kuto kutumia means ambazo hazijalindwa kisheria na zinazotolewa maelekezo na Wizara ya Fedha, lakini pia BOT kwa mujibu wa sheria. Na kwenye eneo hili la fedha, msisitizo umekuwa kwenye namna ya kuilinda pia fedha yetu, hasa hizi matumizi ya sarafu pamoja na noti. Mmepata maelekezo hivi karibuni, mmeona kwamba hata kumbe kutupa fedha yetu chini ni kosa kisheria. Tunaitweza lakini pia tunaishusha thamani. Lakini fedha namna ya kuikunja pia. Mmeweza kuona wengine hata ukipata dola ukienda benki kama haitaingia kwenye mashine maana yake hauwezi kulipa. Sasa iweje fedha yetu sisi ambayo imekuwa ikikunjwa kunjwa? Tunaona huko kwenye vyombo vya usafiri huko makondakta wakati mwingine wana abuse sana fedha zetu, zinakunjwa hata mara nne mara tano. Hilo ni kosa kisheria. Fedha yetu lazima tuilinde, tuitunze ili iweze kuzunguka zaidi na ingie kwenye mzunguko kwa sehemu kubwa, kuliko kuwa na kipindi kifupi noti nyingi zinarudi sasa kwenye uhitaji wa uzalishwaji mwingine. PSSF ambao ni kwa wafanyakazi wa umma au wanaokuwa wanafanya kazi kwenye sekta za umma, tumekuwa na wenyewe wana mpango wao kama jinsi ambavyo ilivyo NSSF, nao wana mpango maalum wa kuweza kuhakikisha kwamba anapostaafu basi aweze kupata mafao yake. Na tunaenda mbali zaidi sasa hivi kutoa elimu kwa wastaafu. Yaani sio unastaafu ndio anawaza sasa aenda akajenge nyumba, anakutana na mafundi waongo wanamdanganya ajenge nyumba ya vyumba vitano, matokeo yake anaishia lenta na nyumba hajaweza kuishi humo. Tunaenda kuwasaidia sasa namna pia ya kutumia fedha pale unapostaafu, ni namna gani ukazitumie vizuri, kwamba wazee wanapostaafu vijana wanawafatafata hivi. Nadhani huo utani uko kwa wote, lakini sasa hivi kwa kupitia NSSF, PSSF na mifuko mingine ya hifadhi za jamii, hasa hii ambayo ni rasmi ya serikali, tunatoa elimu pia kwa mstaafu namna gani hizi fedha chukua zikamfae yeye. Hii fedha sio kwa ajili ya mwanao wala kwa ajili ya, inapaswa ikufae wewe kukusindikiza sasa katika kipindi chako cha uzee. Uwekeze hapo, lakini ukitaka kwamba kuwekeza, uwekezaji wenyewe uwe wa aina gani, ili usije ukazitupa zile fedha kule alafu ukajikuta hauna kitu na ukabaki kuwa umefanya kazi kwa muda mrefu na wastaha, lakini baadaye ukabaki kuwa na shida kubwa mtaani. Kwa hiyo tunaiangalia hiyo, na maeneo haya ndiyo elimu hiyo imetolewa, na mmemsikia kamishna pia hapa kwamba maeneo hayo yamekuwa yakitolewa elimu kwa upana wake. Tunao mfuko mwingine dia kwa mfanyakazi pale ambapo unafanya kazi leo una nguvu, Huna changamoto yoyote. Sasa umesahau kuweka akiba na ikatokea umepata madhira, wewe ni umeajiriwa, mkono wako wa kulia ndio unaoandikia au wa kushoto. Sasa imetokea ajali, Mungu apishirie mbali, potelea mbali, apishirie mbali majanga, lakini hujafa hujaumbika. Inaweza kutokea umepoteza mkono, umepoteza miguu na usiajirike tena. Sasa kama kuna fedha ambazo ulikuwa unahifadhi katika mfuko wako wa hii ambao ni hifadhi, unatoa fidia kwa mfanyakazi, fedha hizo zitakusaidia kuweza kujikimu na kujipatia kitu chochote cha kufanya wakati ukiwa umejeruhiwa. Aidha umepoteza viungo vyako vya mwili, ama umepata matatizo ya kiakili, au umepata madhara mengine yoyote ambayo yanakuja aidha ni physical au internal attack au psychological, kutokana na kazi ambazo unazifanya. Utaweza kupewa fidia hiyo kulingana na kiwango cha maumivu ambayo yatathibitishwa na jopo la madaktari, na mfuko uko vizuri, na wengi wamekuwa wananufaika sana, hasa walio kwenye sekta ya migodi. Nimeona WCF imekuwa mkombozi sana, kwa sababu kazi hizo zina riski kubwa. Walio kwenye sekta nyingine pia za kwenye madini, kwenye viwanda, wamekuwa wakisaidiwa sana na mfuko wa WCF. Kwa hiyo unapata madhira ya kupoteza mkono, lakini huendi kutembeza kibakuli mtaani kwa sababu tayari kuna fedha yako ulikuwa umehifadhi. Kwa hiyo niwapongeze sana NSSF, PSSF pamoja na WCF kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kulinda utu na heshima ya Mtanzania. Niwahamasishe Watanzania wajiunge kwenye maeneo hayo ili waweze kupata manufaa wakiwa wazima, lakini pia hata pale watakapopata madhira, kuliko wakati mwingine unajua ukipata ajali unafanya kazi hizi, hata ndugu wanakukimbia, wanakuona wewe sio msaada, ni tegemezi. Lakini kama una kakiba kako WCF aka mwenzangu, unaenda tu unakaa unatulia, watakuwa wanakuja wao wenyewe, na we mgonjwa ndio kwanza unawanunulia na soda. Kwa hiyo nadhani jambo zuri sana hili. Muendelee kufanya hivyo, na mkurugenzi mkuu kwa kweli nakupongeza WCF, mnafanya kazi nzuri, mkurugenzi mkuu wa NSSF pamoja na PSSF. Pia katika eneo hilo la nne nilitembelea mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ofisi ya Waziri Mkuu tunayo baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tumekuwa tukitoa fedha pia katika kuwasaidia kwenye maeneo mengi wananchi ambao tunataka kuwanyanyua katika uchumi. Lakini pia tunayo mfuko wa TASAF ambayo ni Tanzania, hii Tanzania Social Action Fund ni mfuko maalum wa maendeleo ya jamii. Wale ambao wana changamoto za kipato au hali ya duni ya umaskini, serikali imeweka mpango huu wa kuweza kuwasaidia fedha ili waweze kujikwamua kiuchumi, na imefanya maeneo mengi nchini, na wote tunafahamu na ni mashahidi kwamba hawa watu walikuwa walengwa, wana hali ngumu, na wengi leo kwa maneno yao wenyewe wamesema sisi leo ni wanufaika, sio walengwa tena. Manake walengwa ni wale ambao bado wako hali duni na ya chini, lakini hawa leo wako wanafanya biashara, wametengeneza bidhaa nyingi na mpaka nyingine wamenipa mimi kama zawadi, na ninaona kwamba wanaenda sasa kwenye hatua kubwa ya kuingia katika uwekezaji pengine kwenye maeneo ya biashara, lakini pia ujasiriamali. Kwa hiyo ni eneo kubwa na nzuri. Hapo nimetoa maelekezo kwamba halmashauri zote nchini kwa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu la kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wajasiriamali na wafanyabiashara, na Mheshimiwa Rais juzi akaelezea kuhusu wamachinga kuwaratibu vizuri. Unapofanyika uratibu huu uende sambamba na kuratibu pia wanufaika wa TASAF katika hayo maeneo wanaojishughulisha na masuala ya biashara. Na tumeona pia katika hilo ile fedha zimeendelea kutolewa pia kwa ajili ya watu wa kipato cha chini, kwa maana ya mifuko ya uwezeshaji. Ofisi ya Waziri Mkuu pia inatoa kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya vijana, lakini pia tunao mfuko mwingine katika ngazi ya halmashauri ambao ni maarufu wa 442, ambapo ni 4% kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wakina mama na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Fedha hizi zinatolewa nchini kote kwenye halmashauri zetu. Watanzania tuchangamke kwenda huko. Hata wale wanufaika wa TASAF walio kwenye biashara wana sifa pia kutengeneza vikundi wakapewa kwenye halmashauri zetu fedha. Na hilo mimi nalieleza nchi nzima kwamba hayo ni maelekezo kwamba hata wanufaika wa TASAF wenye sifa ya kupokopesheka kwenye fedha zetu za halmashauri bado waweze kwenda kusaidiwa kwenye hayo maeneo. Na mifuko hii inafanya vizuri, lakini tunaendelea kuratibu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia usimamizi mkubwa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Tumeendelea kufanya vizuri kwenye hayo maeneo.
Na Wizara ya Fedha kwa kweli na Mipango mmekuwa karibu sana na sisi kutusaidia na kuweza kutuambia ni maeneo gani makubwa ya muhimu ambayo tunaweza kufanya katika uwekezaji. Lakini pia nimeona eneo jingine la mifuko hii ya mitaji, masoko ya na mitaji kwa maana ya bondi za UTT, lakini pia kuna nadhani Dar es Salaam Stock of Exchange ni wale wale pamoja na wengine ambao wako kwenye masoko ya mitaji. Ni eneo kubwa muhimu, ni la Watanzania wote kwa kipato cha saizi yoyote. Unajua tunaamini sana kwenye hii mifuko labda pengine ya masoko na mitaji ni kwa matajiri tu na mabilionea. Sidhani kama ni hivyo. Ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tunaweza kwenda kuchukua treasury bond, hata BOT zipo, na wenyewe wametoa elimu hiyo kwa sababu nayo kuna hiyo sekta. UTT nimewaona, Dar es Salaam Stock of Exchange na wengine wengi ambao wamekuwa katika utaratibu. Hata mabenki sasa pia nadhani yana huo mfumo na financial institutions nyingine.
Tulipoanza maadhimisho haya tulikuwa tuna malengo makubwa yafuatayo. Moja ni kusogeza elimu ya fedha karibu zaidi na wananchi, lakini pia kutumia nafasi hii kuweza kuwaonyesha wananchi fursa mbalimbali ambazo sekta ya fedha inaweza ikatoa. Na humu ndani wadau wote wakubwa wa sekta ya fedha tumejumuika nao. Lakini vile vile tulipenda kuchukua nafasi hii kuwaelimisha pia wananchi kuhusu haki mbalimbali walizonazo pale ambapo wanafanya matumizi ya huduma hizi za fedha. Kwenye huduma ya fedha yako mambo mengi. Wapo ambao wanahitaji mikopo, wapo ambao wanahitaji dhamana, wapo ambao wanahitaji kufungua akaunti, wapo ambao wanahitaji huduma za bima na kadhalika. Sasa tuliona ni vizuri waweze kufahamu fursa hizi, lakini vile vile waweze kujua haki zao ni nini pale ambapo wanatumia huduma hizi. Sambamba na kujua haki zao, tumetumia pia wiki hii kuwaelimisha pia kuwaelimisha kuhusu wajibu ambao unaendana na haki hizo. Lakini vile vile tumekuwa tukihamasisha sana wananchi kutumia huduma rasmi za kifedha. Huduma rasmi za kifedha ni muhimu kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo zinaambatana na mtu ambaye anatumia huduma za fedha ambazo sio rasmi.